Waislamu, yaani hawa Wakristo wanachachisha, inafaa muanze kusafisha rada. Naambia mnachachisha, mnaendelea kuharibu. Salala. Sasa Abdikadir, kuna mtu ambaye ni Muislamu ako hapa, anataka kuuliza swali. Sijui unamruhusu au wewe uulize mwenyewe. Haya, aulize yeye. Karibu ndugu yetu. Tuambie jina lako, alafu bila wasiwasi bandika swali lako, sijui kama litajibiwa.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Ibrahim. Nauliza swali ndani ya mada. Huyo ndugu yangu sio Ndacha, ule huko mwisho alitoa sifa za Mwenyezi Mungu ambayo akasema hizi sifa zinapatikana pia kwa Bwana Yesu. Venye nimemsikia. Sio nyote mlimsikia hivyo? Akasema yani Mwenyezi Mungu ni kazi ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ni kuumba, si ndio? Allah kazi ya Mungu ni kuumba mwenye mbingu, kila kitu yeye ndio kuumba sisi wote. Akasema hizo sifa mingi mingi alitaja, akasema hizo sifa zinapatikana ndani ya kwa Bwana Yesu. Swali, hii Bwana Yesu wakati alikuwa hii dunia, wakati alikuwa anafanya ile mirako zote, alikuwa anafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yaani mkono wa Allah Subhanahu anafanya kwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Hizi sifa ambayo unasema Yesu ako nazo, je, Yesu aliumba mbingu, akaumba nchi, akaumba wanyama? Kama sio idhini ya Mungu, kama na utuonyeshe hapo ndani.
Waislam takbir! Waislam takbir! Sikiliza wanafunzi wanakaa kwa darasa wakiwa tena makini. Juzi tuliwaita Wakristo hapa. Porojo panganga, wanakuja wanauliza swali ambalo hata halipo. Sasa hilo ni swali ambalo lina miguu, alafu usisahau dakika zetu zitakuwa na 2 ziada. Naam, karibu kujibu swali. Ni dakika ngapi? 5.
Unajua kama kuna kitu napendea huyu jamaa huyu, unajua huyu jamaa si ati ya kwamba nimemjulia hapa Isiolo. Huyu jamaa nimempata Isiri. Na huyu jamaa anaga ushabiki. Huyu jamaa anaulizaga swali na kisomi. Na mimi nitamjibu hivyo hivyo ameuliza. Kwa sababu ni haki yake kujibiwa. Na sasa na wewe nikikujibu, maana sitakujibu na gazeti, na usikue tena mgumu. Sawa. Sasa sikiliza sasa. Yeye ameuliza mahali Yesu ameumba. Ameumba dunia hii na vitu vilivyomo. Sasa sikiliza. Naomba Waislamu msikilize na msikuwe wa mashabiki, sikilizeni. Si mimi nimepewa dakika 5 nijibu. Sasa si msikilize nikijibu. Haya msemaji.
Mwalimu,
Kwanza naomba unisaidie kitabu cha Wakolosai 1:15 mpaka 16.
1:15 Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Kwanza Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza
Na Yesu ni mzaliwa wa kwanza ndio.
wa viumbe vyote, Kwa kuwa katika yeye, Katika Yesu, vitu vyote Viliumbwa.
Katika nani? Ndio. Vimefanyaje? Kwanza hiyo ni ya kwanza nimekupa. Sasa ninakuongezea kachubari. Ninakuongezea kachubari sasa. Kachubari inatoka wapi? Kwanza walimu wako hawakupita hapo. Niliwaambia wapite, hawakupita kwa sababu wanajua kwamba kuna misumari hapo. Yohana 1:1 hadi 3.
1:1 hadi 3.
Yohana Injili.
Hapo mwanzo, kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, ndio Huyo neno ni nani?
Yesu Kristo.
Maliza.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Hey. Safi.
Vyote vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote.
Vyote vyote Maliza. Hey. Nimemjibu sijamjibu wa Kristo? Nimemjibu sijamjibu?
Hadi anasema
Sasa huyu jamaa mimi jibu nimempa. Sasa narudi sasa kwa walimu wake. Wali, hiyo si wewe uliuliza. Mimi kujibu, yeye ako hapa nyuma yangu. Atapewa dakika 3. Kama sijamjibu atasema. Sasa sio nyinyi mmeuliza swali. Yeye ndiye ameuliza swali. Sasa mimi niko na dakika 5. Yeye bado ana dakika 3. Apewe dakika zake 3 aseme sijajibu. Maana ameuliza wapi?
Yesu ameumba. Mimi nimetoa maandiko, hakuna chochote kilifanyika bila Yesu. Nimetoa. Sasa si lazima ukubali, maana ukikubali lazima nikubatize. Sasa lazima ukatae ndio ubaki Muislamu. Sasa unafikiri hata mimi nitakupembeleza? Sasa iko hivi. Alafu Yusufu hoja yake ya kukataa Yesu ni Mungu. Amesema Yesu alikuwa anaomba, anasali. Alikuwa anaomba Mungu gani wakati yeye ni Mungu? Kwa hivyo ukiona Mungu anayeomba hawezi kuwa Mungu kwa sababu anaomba. Msomaji, 32 ina Qur'ani.
Mwalimu,
Yaani leo mnatoka leo hapa bila Mungu.
32:4.
Kwa sababu Mungu anayeomba si Mungu. Yaani leo mnabaki mkiwa mayatima. Soma andiko hiyo.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya nyakati inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Aha. Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu. Ndio. Changamka. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza.
Nyinyi hamna mlinzi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi wala muombezi.
wala muombezi isipokuwa yeye tu
Kwa hivyo Waislamu wanaombewa na nani?
na Allah.
Sasa Allah anawaombea kwa nani wakati yeye ndiye Mungu? Imekauka. Aisha. Siwende umalize. Hey, unafikiri tumeanguka hapa kutoka mbinguni tukaanguka bu. Hii ndio kazi yetu bwana, hii ndio chakula yetu. Msomaji, sasa mimi nikawaambia hivi, Yesu kama yeye si Mungu, anafaa kuitwa jina Mungu, alafu aseme mimi si Mungu.
Mwalimu,
Msomaji, naomba unisaidie 20:28 Yohana.
niko 20:28.
Alafu Yesu kuna mahali anasujudiwa. Malaika walisujudiwa wakakataa. Lakini Yesu anaposujudiwa anakubali, maana anafaa kusujudiwa. Nyinyi ni vile mmekataa uwana wake, mngekuwa mnamsujudia Yesu kwa msikiti. Lakini ngojeeni siku ya mwisho ndio mtapata adabu. Soma andiko hiyo.
Yesu akajibu akamwambia, Bwana wangu,
Hey! Bwana wangu, hata nani?
Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu,
Na nani? Kumbe Yesu aliitwaje?
Bwana wangu, Mungu wangu.
Na nani? Sasa kama Yesu angejua yeye si Mungu, kwa nini hajakataa? Aliitwa Mungu wangu. Filipo alimuita Mungu wangu. Sasa nyinyi ndio mmekuja juzi alafu unasema ati Yesu si Mungu. Wakati Filipo ndani ya Biblia anaita Yesu Mungu na Yesu anakubali. Hey, sasa nafikiri imeingia dose. Najua kuna mtu anachamuka saa hii anasikia kama anadungwa misumari. Pea huyu maiki.
Haya, subiri kwanza. Unajua daktari saa zile anaweka dawa kwa syringe, lazima utasikia kuna ndurunduru zinapigwa. Sasa msijali, na nataka niwapatie dose. Sio ya corona, sasa nawapatia ya Ebola. Tulia tu, dakika zetu ni 7 ambazo tutazitumia. Tulibakisha bonus ya dakika 2, alafu na dakika 3 zingine za ribato. Kwa hivyo ni dakika 5, samahani. Haya, karibu.
Huyu lazima tumpe shindano. Amezoea, amerukaruka hapa, ameulizwa andiko. Yesu aliumba, akatoa Yohana 1:1. Hiyo kwanza doesn't make sense. Hiyo usitoe mbele ya wasomi. Yohana 1:1. Soma.
Yohana 1:1 inasema hivi mwalimu, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. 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 Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hiyo haingii akilini. Hapo ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Fundi ni nani? Haingii akilini. Ashapata hizo. Msomaji, Yesu, wewe Yesu ni Mungu, tumuulize.
Mwalimu,
Amesema Yesu aliitwa Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana hakukataa, akasahau kwamba sio Yesu peke yake aliitwa Mungu, hata Musa aliitwa Mungu. Kutoka 7:1. Mbona hujasema Musa ni Mungu?
Kutoka 7:1 Inasema hivi mwalimu,
Kutoka 7:1. Anajifanya yuko busy. Sikiliza, hata Musa aliitwa Mungu. Teremka chini.
Kutoka 7:1 Inasema hivi mwalimu, Bwana akamwambia Musa,
Ndio. Inasema nini? Mungu akamwambia Musa, angalia nani?
angalia, nakufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
Kumbe Mungu alimfanya Musa kuwa ni kama Mungu kwa nani?
Kwa Farao.
Kwa hivyo kwa Farao Musa alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Bwana hujasema Musa ni Mungu, shindwe.
Rivasaika.
Usisikie tu Mungu, waliitwa wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa Mungu. Hata Mariamu aliitwa Mungu, ndio tumwabudu. Msomaji, tupo Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni Mungu?
Mwalimu, tupo kabisa.
8:40 Yohana.
Lakini sasa unatafuta kuniua mimi.
Lakini sasa Nani?
Mtu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mtu.
Mungu ni mtu. 23:9 Hesabu.
Inasema 23:9 Hesabu.
Ndio. Inasema nini?
Kwa sababu Mungu ni, inasema
23:9 Hesabu.
Haya, nafika mwalimu.
Mungu si Ndio.
Mungu si mtu. Wala mwanadamu ajute.
Kwa hivyo Mungu sio nani?
Mungu si mtu.
Na Yesu ni nani?
Ni mtu.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Ndio.
Nafika mwalimu 2:5.
Anauliza Allah anaombea nani? Kwanza Allah anateremsha rehema. Teremka chini.
Inasema 2:5.
Ndio.
Inasema hivi. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Alisema nitaongea Kikuyu, hii nakufundisha na Kikuyu ndio ikuingie vizuri. Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
Na mũiguithania harĩ Ngai na andũ nĩ ũmwe.
Ni mmoja. Mwanadamu.
Mũndũ.
Mwanadamu.
Mũndũ.
Kristo.
Amesikia hiyo?
Bado mwambie na Kikuyu.
Rudia tena.
Mwanadamu.
Mũndũ.
Kristo. Yesu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Na Mungu sio nani?
Si mwanadamu.
Na ndiposa akatuambia Yesu alisulubiwa wapi?
Msalabani.
Mungu akafa wapi?
Msalabani.
Yaani wanakaa kama Wajaluo walioabudu Omweli. Omweli ilikuwa ni nyoka. Ile nyoka ilipokufa ulikuwa ukisikia akilia, ukimuuliza Omera iko shida gani? Anakuambia Nyasaye yoseto, yaani Mungu amekufa. Inna lillahi Dasha leo ametuletea Mungu mufu aliyefanya nini?
wa inna ilaihi rajiun. Aliyekufa.
Msomaji upo?
Ipo mwalimu.
Umeshikilia vitabu?
Niko na vingi sana, nataka gani?
Tunataka Qurani 5:72.
Najua hapo mwalimu.
5:72.
Ndio twende pale kwa mkate muhimu.
Laqad kafara alladhina qalu
inna Allah. Ngoja nisome mwalimu.
Anasema Kiarabu hiyo hata hajui, shidwe. Teremka chini.
Bila shaka.
Bila shaka
wamekufuru wale waliosema
ni makafiri wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Kumbe ukisema Yesu ni Mungu wewe umefanya nini?
Umekufuru.
Unajua kwa nini unakufuru?
Mwalimu.
2:21 Luka, mapito ya maziki.
2:21 Luka mtakatifu.
Luka. Ndio. Sasa anajua, anaelewa hapa ni kivumbi.
2:21.
Teremka chini.
Inasema hata zilipotimia Siku 8 za kumtahiri.
Ndio. siku ngapi? Hata ilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
Yesu siku ya 8 amefanya nini?
Ametahiriwa.
Ina maana kwa mujibu wa Dasha Mungu wake ameenda wapi?
Ameenda kutahiriwa.
Inna lillahi Haikutosha kutahiriwa, alikuwa na susu na kupupu.
wa inna ilaihi rajiun.
Akafanyiwa nini? 2:6 Luka.
2:6 Luka.
Koma, usije ukasema tena Yesu ni Mungu hapa Isiolo. Koma.
Ikawa katika kukaa huko,
ndio ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia.
Siku za Mariamu za kuzaa zikatimia.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba.
Ndio.
Akamvika nguo za kitoto.
Nguo za kitoto ni nini?
Kwa sasa tunaziita, zinaitwa nini vile? Kuna pampas.
Anavalishwa asifanye nini?
Asipupu.
Nani huyo?
Aya, Mungu wa Dasha.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Abdulkadir, mimi sina la kusema, huyu tumemalizia huyu.
Kwanza jambo ambayo inasikitisha sana, Marko 15:44.
Marko 15:44.
Unajua Yusuf ashamzika, mimi nikurudishia mchanga. Marko, alafu swali ni ngumu. Hakuna pasta ambaye kujibu mpaka siku ya kiyama. Takbir. Hii akijibu yes ni balaa, akijibu no ni balaa. Soma Marko 15:44.
15:44.
Alafu nyinyi wenyewe mtashangaa Mungu wake. Soma.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Yaani Yesu Mungu yake ameshakufa.
Akamuita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Huyu Mungu yako amekufa kitambo. Yaani Mungu anatangulia kufa alafu binadamu wako hai, viumbe yake wako hai. Lakini Mungu mwenyewe ndio ametangulia kufa. Sasa viumbe wanauliza huyu Mungu amekufa zamani ama anauliza Yomdui. Wallahi inachekesha sana.
Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Mungu hapa anaitwa maiti. Yaani Mungu yuko maiti, binadamu wako hai. Inna lillahi Alafu jambo cha kuchekesha Luka 3:23.
wa inna ilaihi rajiun. Luka
23 hapo mnacheka kabisa.
3:23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa anapata umri wake kama miaka 30.
Yaani Mungu yake ako na umri wa miaka 30. Inna lillahi. Alafu ile kiumbe ambaye yeye ameumba ako na miaka ngapi? Mwanzo 5:5.
Mwanzo 5:5.
Hakuna na harisi leo.
Yaani Dasha ni mzee kuliko Yesu.
Yeye mwenyewe ni mkubwa kuliko Mungu wake.
Unasema Mwanzo 5:5.
5:5. Tunaona Mungu ako na miaka 30. Angalia kiumbe ile yeye ameumba ako na miaka ngapi?
Siku zote za Adam.
Nabii Adam siku zote
alizoishi ni miaka 930 naye akafa.
Yaani kiumbe ako na miaka 900, alafu Mungu wake ako na umri wa miaka 30. Inna lillahi. Waislamu walai.